Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Familia ya Diamond Platnumz ambapo tunaona Mama Dangote, Esma Platnumz, au sio, na wengine kibao, wameonyesha upendo wa dhati kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch, nazungumzia Naseeb Junior, au sio? Na Mama Dangote inasemekana kwamba kuna mgogoro kati yake pamoja na Zari the Boss Lady, na mgogoro huo unahusiana kabisa na wale watoto wale kwa kule South, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Sasa alichokifanya Mama Dangote bwana, kwa haraka haraka naweza nikusomea hapa. Aliweza kumposti Naseeb Junior, na kitu hiki kinaonyesha kabisa kwamba yeye ameamua kumposti Naseeb Junior. Hii inaonekana kabisa kwamba haitamfurahisha kabisa Zari the Boss Lady. Kwa nini haitamfurahisha? Kwa sababu yeye Zari the Boss Lady ameamua kukaa mbali sasa hivi na Simba kwa sababu tunaona ni kama anajipendekeza hivi. Sasa ni kama anakwenda kuwashtukia kwa sababu ni kama Mama Dangote ni kama anajaribu kumuonyesha kwamba Tanasha naye pia ana nafasi katika nyumba yetu. Sasa kikubwa ni kwamba Mama Dangote huwa anaonyesha mapenzi sana kwa wajukuu zake, na sio mara ya kwanza kuposti watoto wajukuu, ambapo tunaona mtoto wa Esma Platnumz Taraj, au sio? Lakini pia tunaona anamposti Tiffah, au sio? Kuna kipindi aliposti hapa video Tiffah pamoja na Taraj, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba anawahusudu sana. Lakini pia tunakumbuka kuna siku moja aliweza kumposti Tiffah akisema dada karithi mashoto kwa bibi na anko Romy. Kwa hiyo Mama Dangote pamoja na Romy Jons wanatumia mkono wa kushoto. Sasa sijajua hata kwenye kula wanatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo sasa tukaona posti zikapungua. Baada ya hapo akamposti Naseeb Junior. Hii inaashiria kabisa kwamba ni kama anajaribu kubalance upendo, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya kwa jinsi anavyojisikia na anavyofahamu Mama Dangote ni bibi ambaye anawajali sana wajukuu zake. Lakini tunaambiwa bwana, chokochoko za hapa na pale za chini kwa chini, unaambiwa kwamba ameamua kufanya hivi kwa makusudi kabisa, kwa sababu kuna mpango ambao inaonekana wanajaribu kucheza na akili ya Zari, na inaonekana mpango huo ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo hata asipokuwepo basi nafasi yake inaweza ikazibwa tu na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo akae ajue tu kwamba kwa hivi vitu vinavyoendelea katika familia hii, ajue kabisa kwamba mambo yanazidi kupamba moto. Na nikukumbushe tu katika baby mama wote wa Simba, unaambiwa Zari ndiye baby mama ambaye ni mkali sana. Yaani akiwepo nyumbani huwa yeye hapendagi kuendeshwa, lakini pia ni mwanadada ambaye kiukweli huwa hapendi kusemwa semwa labda au labda kutumwa au kufanya hivi vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba familia hii inataka sasa waweze kusujudiwa au sio, wanapenda kunyenyekewa, kusifiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakiona kama unashindwa kufanya chochote, basi wanaamua kutumia mbadala wako. Kwa hiyo wanatumia mbadala, yani kuna mbadala ambao wanaweza wakautumia. Wewe anatumia Dulla Makabila aliweza kuingia katika familia hii ya WCB, na tunaona kabisa kwamba Dulla Makabila alikuwa anapenda sana na Mama Dangote na Uncle Shamte. Lakini unaambiwa ni kwamba Dulla Makabila kulitokea chokochoko fulani hivi za chini kwa chini, yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, na mwisho wa siku wakamtafuta msanii wa Singeli ili kuweza kuziba pengo lake, au sio? Lakini pia ukiachana na hivyo ni kwamba ni kawaida wanafanyaga hivi kila siku kwa sababu ndo maisha yao waliochagua, kwa sababu tunaona Diamond yeye mwenyewe anajua anayempenda, na Mama Dangote analifahamu hilo kwamba mwanaye anampenda Nani kati ya Tanasha, Hamisa pamoja na Zari, nani anayempenda kwa dhati? Japo tunaona na ficha ficha, tunaona mara wanamtaja Wema Sepetu, mara hivi mara vile, lakini ni kama Diamond sasa hivi anatamani kuwa na bebe mpya ambaye kiukweli atakuwa amewazidi wengine viwango, au sio? Viwango. Ndio maana akajaribu kwa Tanasha, ilivyoshindikana kwa Tanasha akaamua kuwa single. Sasa Mama Dangote unaambiwa kwamba yeye mwenyewe ameamua sasa kumtumia Tanashadonna Oketch kumpiga matukio Zari the Boss Lady. Yaani unaambiwa bwana, Zari ni king'ang'anizi pale katika familia ya WCB. Unaambiwa yeye ni yeye ndo anatamani yeye ndo kuwa yeye, yeye ndo malkia wa nyumba, yeye ndo kila kitu, na kuna timu kabisa ambayo inamsupport kwa nyuma kuweza kumzungumzia Zari kwa mazuri, lakini pia kuwaponda wabaya wake na washindani wake wa karibu. Lakini sasa unaambiwa chokochoko zote zinaonekana kumfikia Mama Dangote na kuona kabisa kwamba wanamsema vibaya sana Tanashadonna Oketch na inamuumiza sana. Na ndio maana tunaona hata Tanashadonna Oketch kuna wakati anaamua kukaa kimya au kuwajibu, lakini anawajibu kwa mafumbo, kwa sababu hata siku moja haija kuonekana Tanasha akimzungumzia vibaya Zari hata siku moja, na wala Zari hata siku moja hatujioni kwa akimzungumzia direct Tanashadonna Oketch. Lakini kinachofanyika ni kwamba team Zari wenyewe inaonekana kabisa kwamba wanajaribu kumrecognize Zari kama ndo the main, naweza kusema the main chick wa Diamond Platnumz, au naweza kusema ndo wife wa Diamond. Hao wengine hamna kitu. Sasa kitu hicho ni kwamba Mama Dangote anaamua sasa kuwaumbua kwa kuweza kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo vitaweza kuwaumiza. Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anajua jinsi ya kuweza kubalance vitu, na isije kaonekana kwamba labda Zari ni zaidi ya Hamisa au Zari ni zaidi ya Tanashadonna Oketch. Na ndio maana tunaona amekuwa akimposti mtoto wa Tanasha mara kwa mara, lakini kuna wakati hana picha mpya, hana video. Kwa hiyo sometimes unakuta kidogo hakuna maelewano mazuri pamoja na Tanasha, lakini pia Tanasha ndiye anayetumika zaidi kuweza kumchapa matukio Zari the Boss Lady, na mpaka leo video ipo na hajafuta. Na kingine tunaona anajaribu kumkumbuka, anamkumbuka Naseeb Junior kwa kumuita Diamond Tom Kaka, au sio? Na tunaona the way ambavyo anampost Simba, anamuita Tom Kaka. Hiyo ni kama anamtamani sana kuonana na mjukuu wake huyo Naseeb Junior, au sio? Kwa hiyo kuita tu Mto Mkaka unajua kabisa kwamba huyo ni Diamond Platnumz. Lakini kingine tunaona aliweza kuposti picha ya Diamond pamoja na Romy Jons walipokuwa wadogo. Hii inaonyesha kabisa kwamba wamekuzwa katika familia ambayo ina maadili, lakini pia familia yenye heshima kama zote. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, wewe kama ni mara yako ya kwanza, drop comment yako hapa kupitia comment section, uniambie jinsi ambavyo Mama Dangote anamtumia Tanashadonna Oketch kumpiga matukio Zari the Boss Lady. Kwa sababu tunaona hakuna sasa hivi zile kusifia kama zamani, labda Zari mwanamke mzuri hivi na hivi hivi na hivi, lakini sasa hivi tunaona ni kama ni wa kawaida tu, wanamchukulia kama kawaida, kitu ambacho Zari hapendi hata kidogo kuona kwamba wanamchukulia kawaida. Na anatamani sana yeye ndio kuwa juu, kuwa on top kuliko watu wengine wote. Nazungumzia Hamisa, Tanasha, ni wote ni kama amewazidi viwango. Sasa yeye Mama Dangote akaamua kumchapa tukio, kamposti kwanza Naseeb Junior, alafu then anamuita Diamond Tom Kaka. Hapo imekaaje? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe.